Iko kwanza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya masaa ya watu wa Mungu. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya masaa, dakika hizi zote ni zake Yesu Kristo, nukta hizi ni zake tu Mungu. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya masaa jamani, mimi nashukuru Mungu kwa kutuwezesha hata kwa mfungo ambao tulikuwa kwa mfungo wa siku 7 zake kukaa na Mungu kwenye madhabahu yake, madhabahu haya tukaweza kuwa kwa siku 7 bila kula, bila kunywa, tukiwa karibu na Mungu. Ndipo wanasema kwamba wakati ambako unajitenga na yote ulimwengu, unajitenga na familia yako, unakaa mbali na watoto, unakaa mbali na mume wako, unakaa mbali na mke wako, unakaa mbali na simu zako zote, unakaa mbali na yote, uweze kukaa karibu na Mungu na kunena na Yesu Kristo. Maisha yako iwezi ikabakia vile vile, kiroho huwezi ukabakia vile vile. Na ndio wanasema kwamba ikiwa unafunga na kuomba na huoni chochote, say day 1, day 2, day 3, we kula chakula, fungua, enda kula, wacha kutesa mwili huu. Lakini kwa hizo siku 7 jamani, nimemwona Yesu Kristo, nimemshuhudia yeye kwenye madhabahu haya jamani. Kwa huo mfungo ambao tumekuwa kwa mfungo tangia siku ya Tuesday. Tulianza mfungo siku ya Tuesday jioni mpaka tukamaliza siku ya Wednesday. Na yale ambayo tumeyaona tunayajua, yale ambayo Mungu ametufundisha tunayajua. Mungu amefanya yake na amenena nasi kwa karibu sana. Na ndipo wewe unasema jamani, nyima mwili huu udhoofike, mwili huu ukose nguvu, lakini roho yako iwe na nguvu tena nyingi sana. Amen.
Amen.
Tumekuwa kwa mfungo kwa siku 7 bila kukula na bila kunywa chochote katika mili yetu hii. Mili ikadhoofika kweli, lakini Yesu Kristo, roho zetu kiwango hiki ni sisi na Mungu ndiye anayejua tu. Amen.
Amen.
Hivyo wiki iliyopita siku ya Sunday sikukuwa na ibada. Ukweli ni kwamba sikuwa na ibada. Tulikuwa katikati ya mfungo. Amen.
Amen.
Na nikiwa kwa mfungo wanasema kwamba kinywa changu mimi unaona na Mungu tu. Singeweza kufanya huduma. Tulikuwa kwa mfungo hapa na nilikuwa na Masi peke yake. Tulikuwa wawili tu kwenye hii madhabahu. Tulikuwa nakaa hapa kanisani, tulifungia hapa kanisani. Hakuna simu, zote zimezimwa kwa hizo siku zote mpaka siku ya Wednesday jioni. Lakini Yesu ni mwaminifu sana kwetu. Amen.
Amen.
Kama unasikia habari za kufunga na kujitenga na yote na kukaa na Mungu kwa madhabahu kwa siku 7 usiku na mchana unanena na Yesu Kristo, wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu wa maana mbele machoni pa Mungu. Amen.
Amen.
Hizo siku zote 7 tumekuwako hapa. Jana tukapumzika, leo hii tuko hapa kwa madhabahu. Lakini Mungu ni mwaminifu sana. Angalau hata kama kunazo nguvu zipo za kusimama na kutembea kidogo bila kutembea na miti, tunazo nguvu hata unaweza ukatembea ukafika pale bila kuanguka. Amen.
Amen.
Siku 7 kukaa na Mungu ni zake tu. Amen.
Amen.
Karibuni sana watu wa Mungu. Mimi yangu ni kuambia jameni ya kwamba wiki ijayo siku ya Sunday niko na ibada hapa hapa tu kwa madhabahu. Njoo upate hii neema ambayo Yesu Kristo alineemisha. Njoo nikupe yale Yesu Kristo, nikugawie kile Yesu Kristo alichonipa. Songea tu karibu nami. Fika kwenye ibada Sunday, siku ya Sunday ijayo, wiki ijayo ambayo ni kukaa kesho, kesho kutwa niko na ibada hapa tu. Toka uliko njoo tufanye ibada za Yesu Kristo sote kwa pamoja. Yesu akanene nasi. Zaidi ni kugawie ile neema ambayo alitupa tu hapa, tukugawie nawe pia uende na hiyo neema tu. Amen.
Amen.
Kwa kuwa Mungu ndio upeana, na anaweza akakupa wakati umejitenga na yote na unajiweka karibu sana na yeye. Nimemuona, nimemshuhudia Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Baada ya hayo yote, wiki ijayo Yesu akanipa wiki hiyo ingine ya mbele ya tarehe 8, siku 5. Siku 5 Yesu akaniambia ni za moto na nguvu zake peke yake. Siku 5 za ibada ya meza ya Bwana. Kuanzia tarehe 8, kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 12 mwezi wa 4. Yesu akanipa hizo siku 5 katika huu mfungo, nilikuwa hapa kwenye mfungo wake. Na akaniambia kwamba mwanangu, ni siku 5 za nguvu zangu tu. Siku 5 za nguvu zangu mimi Mungu kwa hii madhabahu NairobiAltar. Etoka uliko jo uonje uzuri wa Yesu kwa hizi siku 5, kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 12. Uonje uzuri wake na neema yake madhabahuni pake jamani. Muone yeye, umshuhudie yeye tu bila kubahatisha wala bila kusema ya kwamba naenda nijaribu. Njoo jaribu Mungu mahali hapa, uone neema yake tu.
Amen.
Karibuni sana kwenye ibada za Yesu Kristo za meza ya Bwana kuanzia tarehe 5 mpaka kuanzia tarehe 8 mwezi wa 4, ile wiki ya mbele, mpaka tarehe 12 huo huo mwezi wa 4. Siku 5 za nguvu za Mungu. Amen.
Amen.
Njoo uliye na matatizo, mujaribu Yesu Kristo. Sunday mapema tukutane hapa tufanye ibada za Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Toka uliko jote, karibuni sana.
Amen.
Amen.
Amen.